إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, sambamba na kumsalia na kumsalimu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, kwani mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera yamefungamanwa na jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala: wal fajri wa layalin ashr. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kusherehesha aya hii na kuitafsiri aya hii, wal fajri wa layalin ashr, yaqul wal layalil ashr al-muradu biha ashru dhil hijja kama qalahu Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa Mujahid wa ghairu wahidin min as-salaf wal khalaf. Makusudio ya Allah tabaraka wa taala aliposema na pia kwa zama na ninaapia kwa masiku 10, anasema makusudio yake hapo ya hayo masiku 10 ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo sisi tumo ndani yake, kama alivyotafsiri hilo Abdullah bin Abbas, lakini pia na Abdullah bin Zubair wa Mujahid na wasiokuwa hao katika salaf na khalaf, wote wamefasiri kwamba masiku 10 ambayo ameyaapia Allah tabaraka wa taala kwenye suratul Fajr ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia wasuila Masruq rahimahullah an qawli Allah azza wa jal wa layalin ashr, na aliulizwa Masruq rahimahullah taala kuhusiana na aya hii wa layalin ashr, faqal hiya afdalu ayami sana ذكرها الله عز وجل بأنها أيام ذكر له سبحانه وتعالى. Akasema rahimahullah kwamba hayo ni masiku bora zaidi katika masiku ya mwaka. Ameyataja masiku hayo Allah tabaraka wa taala ya kwamba hayo ni masiku ya yeye kutajwa ndani yake, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na ili wapate kulitaja jina la Allah katika masiku maalumu yenye idadi maalumu. Ndani ya masiku hayo ndiyo hayo masiku 10 ambayo ameyataja Allah tabaraka wa taala. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi ayamin ma'lumat ayamil ashr. Allah alivyosema, na ili wapate kulitaja jina la Allah katika masiku maalum, hayo masiku maalum ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia kumepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba hayo masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ambayo sisi tumo ndani yake, ndiyo masiku ambayo Allah tabaraka wa taala alitimiza miadi ya kukutana na Musa alayhi salam, kama Allah tabaraka wa taala anavyosema, wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi'ashr, na tulimuahidi Musa masiku 30 na tukayatimiza hayo masiku 30 kwa masiku mengine 10. Kwa hivyo ikatimia miqati ya Allah tabaraka wa taala masiku 40. Kwa hivyo hayo masiku 10 kama anavyosema Abdullah bin Abbas ndiyo masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, kama vile anavyofasiri al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. وقد ثبت في صحيح البخاري عن ابن عباس مرفوعا: ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيهن من هذه الأيام. Na imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hali ya kuwa imeegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakuna katika masiku amali iliyokuwa njema inapendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala ndani ya masiku hayo kuliko masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Qalu wala aljihadu fi sabilillah, wakasema masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kupigana jihadi katika njia ya Allah? Mtu akapigana jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, akaipigania dini ya Allah, je, amali yake hii haitaifikia amali ambayo imefanywa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja? Akasema sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay. Mtume sallallahu akasema hata kupigana jihadi katika njia ya Allah isipokuwa mtu ambaye aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake kisha hakijarudi katika hivyo kitu chochote. Ina maana yeye mwenyewe amefia katika jihadi na mali yake pia ikawa imeangamia kwenye jihadi. Mtu huyu ndiyo atafanana amali yake hii na amali itakayofanywa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini pia Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema akizungumzia kuhusiana na masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, akasema walladhi yadhharu anna sababa fi imtiyazi ashri Dhulhijja limakani ijtimai ummahati al-ibada, na lile ambalo limedhihiri ni kwamba sababu ya kupambanuka mwezi wa Dhulhijja na kuwa na fadhila nyingi ni kwa sababu ya ile nafasi ya kukutana ndani yake ibada zilizokuwa kubwa kubwa, ummahatul ibada, ibada zilizokuwa kubwa kubwa ndani yake, wa hiya salatu was-siyamu was-sadaqa wal-hajju, ibada hizo ambazo ni swala na ibada ya funga na ibada ya sadaqa na ibada ya hija. Ibada hizi zote zinakuwa zimekusanyika ndani yake katika masiku haya 10. Watu wanaswali ndani yake, lakini pia wanafunga, funga pia inaingia hapo, lakini pia ibada ya hija na ibada ya sadaqa zinakutana ndani yake ibada hizi zote. Wala yati dhalika fi ghairi, na wala haliji jambo hilo, halipatikani jambo hilo katika miezi mengine au katika masiku mengine yasiyokuwa masiku haya 10. Kani masiku mengine hazikusanyiki ibada hizo zote kwa pamoja kama vile zinavyokusanyika ndani ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Sasa mtu atauliza swali, mbona kana kwamba kuna mgongano? Huku kuna hadithi zinasema kwamba masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan ndiyo masiku bora kabisa, na hapa tunaona kwamba masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ndiyo masiku bora kabisa. Je, kuna mgongano hapo? Jawabu ni kwamba hakuna mgongano, kama anavyosema al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, yaqul al-ashru al-awakhir min Ramadana afdalu min jihati al-layli lianna fiha laylatal qadr. Masiku 10 ya mwezi wa Ramadhan, masiku yale 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan yanakuwa ni bora katika upande wa usiku, Kwa sababu ndani yake kunapatikana Lailatul Qadr. Wal ashru al-awwal min Dhul-Hijja afdalu min jihati an-nahar lianna fiha yawm an-nahri wa huma afdalu ayami ad-dunya. Na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja, masiku haya ni bora katika upande wa mchana, kwa sababu kunapatikana ndani yake ile siku ya kuchinja. Na masiku hayo 10 ni masiku bora katika masiku ya dunia, kama anavyosema al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo hakuna mgongano ndani yake. Masiku haya ni bora katika upande wa usiku, na masiku haya mwezi wa Dhul-Hijja yanakuwa ni bora katika upande wa mchana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudahu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, yushra'u fi hadhihi al-ayyam al-awwal min 10 Dhul-Hijja at-takbir. Kunawekewa sheria katika masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja watu kusoma takbira, wakawa wanaleta takbira kwa wingi. Jambo hilo linawekewa sheria katika masiku haya 10. Waqad jara alayhi amalu salafi salih min ahli alquruni almufaddala, na kwa hakika imepita juu yake amal ya wema waliotangulia katika zile karne bora, wao walikuwa wakileta takbira katika haya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijja. Qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wa kana ibn Umara wa Abu Huraira radiyallahu anhuma yakhrujan ila as-suq fi ayyam al-ashr yukabbiran wa yukabbiru an-nas bitakbirihima. Anasema rahimahullahu ta'ala, na alikuwa Abdullah bin Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma wakitoka wao katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, wakienda sokoni wakisoma takbira, na watu wakaitikia kwa zile takbira zao, nao wakawa wanasoma takbira kwa zile takbira zao. Kwa hivyo walikuwa wakitoka Abdullah ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu anhuma kwenda sokoni kuwakumbusha watu ya kwamba masiku haya ni masiku ya takbira. Kwa hivyo wakawa wanasoma takbira na watu pia wakawa wanazileta hizo takbira kwa zile takbira zao. Kwa hivyo kuna wekewa sheria, watu wakawa wanazisoma hizo takbira, takbira ambazo ni mutlaka, ambazo zimeachiliwa, hazijafungamanishwa na wakati maalumu. Mtu akawa yupo kwenye shughuli zake, akawa yupo kwenye mambo yake mbalimbali, huku akawa anazileta hizo takbira. Na amezidisha asiyekuwa Bukhari akasema, la yakhrujani illa lidhalik, walikuwa hawatoki hao wawili isipokuwa kwa lengo hilo tu, walikuwa wakitoka kwa jambo hilo tu la kuleta takbira radhiyallahu anhuma. Lakini pia Maimun ibn Mihran rahimahullahu ta'ala anasema, adraktu an-nasa wa innahum la yukabbiruna fil ashr hatta kuntu ushabbihuhu bil amwaji fi kathratihim, kwa hakika mimi nimewadiriki watu na hali ya kuwa wao wakisoma takbira katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, mpaka mimi nikawa na wafananisha watu hao na mawimbi ya bahari kutokana na wingi wao. Kwa maana nimewadiriki watu wengi sana walikuwa wakifanya hivyo katika salafu salih, kama anavyosema rahimahullahu ta'ala. Sasa je, katika kuleta hizi takbira, kama tulivyosema, takbira ambazo ni mutlaka zimeachiliwa, mtu akawa anazileta katika vipindi mbalimbali, katika fursa mbalimbali anazokuwa nazo. Je, wanawake pia nao wataruhusiwa kuleta hizi takbira? Al-Imam Al-Muwaffaq Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala anasema, wayanbaghi lahunna ay yakhfidna aswatahunna, na inatakikana kwa wanawake wazishushe sauti zao, wazikhafifishe sauti zao, hatta la yasma'uhunna ar-rijal, ili wasisikiwe na waume kando. Kwa hivyo wanawake pia nao watatakiwa walete takbira hizi ili kheri hii isiwafutu na kuwapita, lakini watatakiwa wao wasipaze sauti zao kiasi kwamba Wakasikiwa na wanaume kando, kwa sababu sauti ya mwanamke ni aura. Na tamko la takbira ambalo linatakiwa mtu asome hizo takbira ni kama vile ambavyo imekuja katika riwaya ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, nako ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Mtu akawa anayasema maneno hayo, anayarudia rudia maneno hayo katika nyakati mbalimbali, basi hilo ni jambo ambalo linatatikanwa. Miongoni mwa mambo ambayo yanafungamanwa na masiku haya 10, fa'ala man arada an yudhiya an yumsika 'anil akhdhi min sha'rihi wa dhufrihi wa basharatihi منذ dukhuli al-ashri ila an yadhbaha udhiyatahu. Inapasa kwa mtu ambaye amekusudia kuchinja kujizuia na kuchukua chochote katika nywele zake au kucha zake au chochote katika kiwiliwili chake tangu unapoingia mwezi wa Dhulhijja mpaka atakapochinja kile kichinjwa chake. Inatakikana mtu ajizuie na jambo hilo, asikate nywele zake wala asikate kucha zake wala asichukue chochote katika mwili wake kama yeye amekusudia kuchinja katika siku ya kuchinja. Na hili lina athari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo imepokewa na Ummu Salama radhiyallahu anha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ra'aytum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi hatta yudhhi. Pindi mtakapouona mwezi muandamo wa Dhulhijja na akakusudia mmoja wenu kuchinja, basi na ajizuie kutokana na nywele zake na kutokana na kucha zake mpaka atakapochinja. Na katika riwaya nyingine imekuja fala yamassa min sha'rihi wa basharatihi shay'a, na wala asiguse katika nywele zake wala kiwiliwili chake, asiguse kitu chochote, kwa maana asikate wala kuondosha kitu hiko. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wakati anafasiri hadithi hii akasema, wal muradu bin nahyi anil halqi wal qalmi, na makusudio ya katazo kuhusiana na kunyoa nywele, mtu ya kwamba asinyoe nywele zake, lakini pia kuhusiana na kukata kucha, akasema almanu min izalati dhufri biqalmin, katazo kuhusiana na kutoziondoa kucha kwa kuziangua, yani kuzikata, au kasrin au ghairihi, au kwa kuivunja kucha au kwa kitu chingine. Walmanu min izalati ash-sha'ri bihalqin au taqsirin au natfin au ihraqin au akhdhin binawra au ghairi dhalik. Na katazo pia linaingia kwenye kuzuiwa kuhusiana na kuondosha nywele kwa kuzinyoa zote au kwa kuzipunguza au kwa kuzinyofoa au kwa kuziunguza na moto au kwa kutumia naura au nura, ni kemikali au mchanganyiko maalum ambao watu hupaka na baadaye wakiondosha na kuwa inaondoka na nywele. Kutumia pia jambo hilo au visivyokuwa hivyo. Wasawaun sha'ru al-ana au al-ibti washaribi warasi wa ghairi dhalika min shu'uri badanihi. Na ima moja ikawa ni nywele za sehemu za siri, haitafaa kuziondosha hizi. Kama mtu amekusudia kuchinja nywele za sehemu za siri au nywele za kwenye makwapa au masharubu au nywele za kwenye kichwa au nywele nyinginezo katika nywele ambazo zipo kwenye kiwiliwili cha mtu, katazo linaenea kote humo. Haitofaa mtu kuziondosha nywele hizo kama yeye amekusudia kuchinja. Swali linakuja, mtu amekusudia kuchinja na hakujua au labda amejua na akazinyoa nywele zake hali ya kuwa amekusudia kuchinja, je, ni ipi hukumu yake? Al-Imam Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah ta'ala anasema, fa in fa'ala dhalika istaghfara Allah Wala fidyata alayhi ijma'an. Mtu akilifanya jambo hilo amekusudia kuchinja na akanyoa nywele zake, ima za kichwani au za sehemu za siri au za kwenye makwapa au nywele nyingine zozote kwenye mwili wake, anasema rahimahullah, mtu atakayefanya hivyo na amekusudia kuchinja atatakiwa atake msamaha kwa Allah, amtake Allah msamaha kwa sababu amekiuka amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hakuna fidia juu yake, labda useme itatakiwa afunge labda au alete fidia yoyote. Hapana, hakutokuwa na fidia juu yake kwa makubaliano ya wanachuoni. Wasawaan faala dhalika abdan au nisyana, na ima moja amefanya hivyo kwa kusahau au amefanya hivyo kwa makusudi, hakutakuwa na fidia ya aina yoyote, bali itatakiwa amtake msamaha Allah tabaraka wa taala. Jambo lingine, je, kama mtu amepata udhuru akawa ana sababu ya kuziondosha nywele, je, hukumu yake ni ipi? Anasema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, fa idha akhadha man yuridu al-udhiyata shay'an min sha'rihi au dhufrihi au basharatihi fa alayhi an yatuba ila Allah ta'ala wala yauda wala kaffarata alayhi. Na yule ambaye au na yeyote ambaye amekusudia kuchinja kichinjwa chake kisha akaondosha chochote katika nywele zake au kucha zake au chochote katika mwili wake, Sheikh anasema inatakikana kwa mtu huyu atubie kwa Allah tabaraka wa taala na wala asirudie tena jambo hilo, lakini pia hakuna kafara juu yake. Thumma qal wala yamna'uhu dhalika anil udhiyah, na wala jambo hilo halitomzuia yeye na kuchinja. Kuna mwingine anaona kwamba sasa mimi nimekatazwa nisinyoe nywele na nishanyoa, basi haina haja ya kuchinja kwa sababu nimekiuka. Hapana, jambo hilo halimzuii yeye na kuchinja, kama yadhunnu baadhi alawam, kama vile wanavyodhania baadhi ya watu wa kawaida. Wanadhania kwamba wao wakifanya jambo hili inakuwa kule kuchinja kwao kumeondoka. Hapana. Akasema rahimahullah, wa idha akhadha shay'an min dhalika nasiyan au jahila, na pindi atakapofanya hivyo mtu akaondosha nywele zake au kucha zake kwa kusahau au kwa kutokujua, au sakata sharu bila qasdin, au nywele zake zikadondoka zenyewe zimenyofoka labda pasi na kukusudia, fala ithma alayhi, basi hana madhambi mtu huyu, hapati madhambi kwa jambo hilo. Akasema rahimahullah, wa in ihtaja ila akhdhihi falahu akhdhuhu, na pindi atakapotaka kuondosha chochote katika hizo nywele zake au katika hizo kucha zake, basi inafaa kwake yeye kuchukua, kuondosha, wala shay'a alaihi, na wala hakuna chochote juu yake, hakutakuwa na madhambi wala hakutakuwa na fidia. Akatoa mfano akasema, mithlu an yankasira dhufur, mfano kama vile ikakatika kucha yake, kucha yake ikawa imekatika, fayudhiyahu, ikawa inamuudhi, imekatika, akivaa nguo inakwama kwenye nguo, akifanya kadha inamuudhi ile kucha, fayuzilahu, akaiondosha, au fayaqusahu, akaiondosha, au yanzila sharu fi ainihi, au ikawa zinashuka nywele kwenye macho yake. Kuna watu wana nywele nyingi, hususan watu ambao wenye ngozi nyeupe hao, kwa Waarabu au nao mfano wao, nywele zao zinashuka mpaka usoni. Sasa ikawa zinamuudhi yeye, zinakuja mpaka usoni, zinafunika macho yake, fayuzilahu, akaziondosha. Au yahtaju ila qasfihi limudawati jurhin wa nahwihi, au akawa anahitajia kuziondosha hizo nywele kwa ajili ya kutia dawa jeraha. Mtu anapunye sehemu kwenye kichwa labda, au ameumia, akawa anataka aziondoshe nywele kwa ajili ya kutia dawa kwenye lile jeraha lake au kwenye ile sehemu yake, itafaa kwake yeye kufanya jambo hilo. Jambo lingine la msingi, je, mtu katika hukumu hii ya kujizuia na kuondosha nywele zake au kucha zake linamuhusu yeye peke yake anayekusudia kuchinja, Au linaihusu na familia yake? Kama baadhi ya watu wanavyodhania kwamba mimi nimekusudia kuchinja, kwa hiyo mkewe na watoto wake wote pia atawaambia kwamba wasinyoe au wasipunguze chochote kwenye nywele zao na kucha zao. Au mtu amepewa uwakala wa kuchinja, bwana fulani amempa uwakala bwana fulani kwa ajili ya kumchinjia, bwana nichinjie bwana, masiku haya 10 nitafutie mbuzi ili siku ya kuchinja unichinjie. Amewakilishwa mtu, amepewa uwakala. Je, katazo hili linamhusu? Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala anasema wal hukmu mutaalliqun bil mudhahi, na hukumu hii ya kujizuia na kunyoa nywele au na kukata kucha imefungamana na yule ambaye amekusudia kuchinja peke yake. Walwakilu la yataallaqu bihi, na yule wakala aliyepewa uwakili au uwakala wa kumchinjia mtu fulani hafungamani yeye na katazo hilo, hafungamani na jambo hilo. Akasema hafidhahullah, walwakilu la yataallaqu bihi nahyun, na wakili hafungamani yeye na katazo hilo. Faman dhaha an ghairihi, yule ambaye atakayemchinjia mtu mwingine biwasiyati, kwa wasia, labda mtu aliacha wasia, mtu kabla ya kufa maiti aliacha wasia, bwana mimi mnichinjie, ikifika mwezi wa Dhulhijja mnichinjie mwanangu fulani wewe, au bwana fulani nichinjie, au wikalati, au mtu akapewa uwakala, bwana nichinjie. Fahadha la yahrumu alayhi akhdhu shay'in min sha'rihi au dhufrihi au basharatihi, mtu huyu ambaye amehusiwa au amepewa uwakala, kwake yeye haiwi haramu kuchukua chochote katika nywele zake au katika kucha zake au basharatihi au katika kiwiliwili chake. Kwa hiyo katazo yeye halimuhusu yeye, ataruhusiwa kunyoa, ataruhusiwa kukata kucha, ataruhusiwa kuchukua kitu katika mwili wake, kwa sababu katazo hili halimuhusu yeye. Akasema hafidhahullah, wa dhahiru nahi annahu yakhussu sahiba al-udhiyya wala ya'ummu az-zawjata wal aulada wa ghayrahum, na dhahiri ya katazo hili ya kwamba linamuhusu yule ambaye amekusudia kuchinja, na wala katazo hili halitamuenea mke au halitawaenea watoto au halitawaenea watu wengine katika familia yake, haliwahusu katazo hili. Katazo hili litafungamana na yule ambaye amekusudia kuchinja peke yake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.